Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tunataka tujifunze mbinu kuu nne za kuacha kuwa mjinga juu ya nguvu za giza zinazopinga au zinazoharibu huduma, vipawa, karama, maono, chochote kile cha Mungu ambacho ameweka ndani yako. Uwezeje kumshinda adui aliyejipanga ili kukuangusha? Kwa sababu kwenye kila safari ya maisha ya mwanadamu, shetani au joka hatoacha mwanadamu afanikiwe. Na tumeona mambo mengi sana yakitokea kwa watu, huduma nyingi zikifa, karama nyingi za watu zikianguka. Na tunaona kipindi kile Yesu amezaliwa, tunaona joka ambao ni dragon anakimbiza na anatema maji kama mto, ili mtoto akizaliwa Yesu aweze kumezwa, lakini ardhi ikamsaidia na ikapanua kinywa chake, ina maana shetani akashindwa. Sasa lazima tujue shetani yule yule aliweza kukokota zaidi ya nyota, theluthi ya nyota. Ina maana tukisema theluthi ya nyota, ina maana nyota ni watakatifu, nyota ni watumishi. Ina maana lile joka mkia wake tu unaweza kukokota theluthi ya nyota. Na Yesu mwenyewe alipozaliwa, hilo joka likataka likokote. Na tunaona lile joka lina muonekano ambao ni wa tofauti. Soma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4, utaweza kugundua lile joka lilivyo na mapembe, lilivyo na vichwa, lakini pia lina mamlaka kwenye ufalme wake wa giza. Kwa lazima tuwe tayari kulipiga, tuwe tayari kulishinda. Maana maisha hapa duniani ukifanya uzembe unaenda na maji. Maana hapa maisha hapa duniani usipojua hila za shetani, ina maana hutoweza kumshinda. Maana hapa duniani usipoweza kujua adui gani anayefuatilia maisha yako ili akuangushe, ina maana kila wakati utakuwa ni mhanga na mwisho wa mwisho hutoweza kufanikiwa sana kwenye safari ya maisha yako. Sasa nataka tujifunze hapa juu ya mambo ya msingi ya kuzingatia ili usiwe mjinga kwenye masuala ya kujenga huduma na kufanikiwa kwenye kile ambacho Mungu amekuitia na ameweka ndani yako. Kitu cha kwanza cha kupambana nacho huwa tunasema ni majoka ambayo yapo kinyume na akili zako. Joka hilo ni joka lile ambalo lilimtokea Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden. Joka hilo lengo kubwa ni nini? Ni kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lengo kubwa ni nini? Ni kukutenga na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo lile joka linakuwa ardhini. Kumbuka kuna mamlaka ya ardhi au ya nchi. Lakini joka la pili huwa tunasema ni dragon. Dragon ni ishara ya joka jekundu ambalo linatoka angani. Ina maana lenyewe lipo hewani, linalotoa moto kwa ajili ya kuzima, kwa ajili ya kuzuia uso wako, kuzuia maono yako yasiweze kufika mbali. Lakini joka la tatu tunasema ni Leviathan. Leviathan ni joka ambalo liko majini, ambalo linatoa mashetani mengine madogo madogo kama majini, majini mahaba na miroho yote ya majini, ambayo sana sana lenyewe linalenga kukufunga miguu, kukukatisha tamaa ili usiweze kusonga mbele. Sasa nataka tuelekeze kwa undani, lakini pia tufanye nini ili tuweze kushinda. Ni huduma, rafiki yangu, unaendesha huduma, labda umeshazunguka kwenye huduma nyingine kubwa kubwa ili uombewe, umeshapewa vitambaa, umeshapewa udongo, umeshapewa kila kitu, lakini huduma yako inazidi kufeli. Na kumbuka, nikipiga taswira sasa hivi huduma nyingi sana duniani zinaanguka. Ndio maana ukifuatilia theluthi tatu ya nyota zinaanguka. Sasa theluthi tatu ina maana watumishi wengi ambao ni nyota ni asilimia tu 25 ndo wanafanikiwa, lakini asilimia 75 wengi hawatimizi kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Sasa hayo maisha ina maana tutafanyaje tusipoweza kupigana, tusipoweza kupambana, tusipoweza kusimama, tukazidi kila siku kumruhusu shetani autawale ulimwengu? Nakumbuka vita ilipotokea mbinguni, shetani na malaika wake wakapambana na malaika na Mikaeli na malaika wake, lakini shetani alirushwa hapa duniani. Na tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo, Yesu mwenyewe anasema ole ni kwa nchi, maana joka huyo amerushwa baharini, amerushwa kwenye nchi, ana ghadhabu kubwa na anajua na muda mchache wa kuishi. Kwa hiyo ni nyakati za mwisho, tusiposimama, tusipopambana, Tusipopigana, joka ataharibu kazi ya Mungu, makusudi ya Mungu hayatotimia, hatutoweza kufanikiwa, hatutoweza kufika mbali, na roho chafu zitazidi kutimia, na watu wa giza wanaotumia giza kwenye huduma watazidi kumiliki watu wa Mungu, na watu wachawi, waganga, washirikina, falme na mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya watazidi kutawala, watazidi kushinda. Lazima tusimame kama watumishi wa Mungu ambao tuna maono ya kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani na kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Sasa nataka nikufafanulie, nikuoneshe majoka hayo yanafanyaje kazi na yanafanyaje na tufanye nini ili tuyateketeze kwa jina la Yesu. Kwanza kuna Leviathan, kama nilivyokuambia, Leviathan yeye anakaa majini. Yeye ataleta matatizo gani kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye familia yako, au kwenye kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako? Kwanza atafanya kitu kinacholetwa immorality. Immorality, utapoteza maadili, utaanza kuwa mtu mwenye kufanya uovu. Ina maana ni mtumishi wa Mungu, hali ya uovu inaanza kuingia. Labda unashangaa unaanza kuvuta bangi, unaanza kuwa mzinzi, unaanza kufanya vitu vya ovyo ili kukutenga na uwepo wa Mungu. Lakini ataweza kuleta magonjwa. Unashangaa wewe ni mtu wa kuumauma ovyo, familia yako inaumauma ovyo, lakini utapata affliction. Utashangaa unakosa amani kabisa kwenye maisha yako, lakini pia utakuta unakosa nguvu ya kuomba na nguvu ya kusoma neno. Huyo tunasema ni joka wa majini. Sasa yule joka, ina maana kazi yake kubwa ni kuachilia majini mahaba, kazi yake kubwa ni kukufunga miguu ili usiweze kusonga mbele. Lakini joka la ardhini ambalo tunasema lilimwendea Adam na Hawa, hili ni joka ambalo sana sana litataka kuleta sauti za hofu ndani yako, litaleta sauti na minongono ndani ya mawazo, ndani ya akili na kutengeneza ngome ndani ya fikra zako. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Tunaona kwamba tukiweza kuangusha ngome mawazo, tukateka nyara kila fikra na kila elimu inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, tukipatiliza maasi yote, hapo ndipo tutakapoweza kushinda. Sasa majoka haya ya duniani au ya kwenye ardhi yataweza kufanya nini? Kitu cha kwanza yatafanya demotivation, yatakukatisha tamaa, yatakudiscourage, yatakuvunja moyo, yataleta hofu na mashaka. Hivyo vyote vitaleta hofu juu ya neno la Mungu, usiliamini. Utashangaa yanaanza kuuliza, hivi kweli wewe umeitwa? Yataanza kuuliza, hivi kweli unajua unatimiza kweli kusudi la Mungu, au upo kwenye njia sahihi, au njia ulionayo si sahihi? Je, unajua kweli umeitiwa kile unachokifanya? Kwa hiyo litaleta maswali mengi, hofu nyingi, wasiwasi, yani ili uanze kudoubt wito wa Mungu, uanze kudoubt au kuwa na hofu juu ya nguvu ya Mungu. Hiyo yote ni nini? Yote ni kukutenga na Mungu ili adui aweze kuchukua nafasi, ni kukutenga na wito wa Mungu. Lakini joka la tatu, ina maana tunasema ni joka ambalo linaitwa dragon, lenyewe linasimama hewani, ni princess of the air, au ni joka la hewani, mfalme wa giza wa hewani, ambaye yeye hili joka la dragon ambalo linatoa moto sana sana ni kuzuia future yako, linakuzuia uso wako usiweze kuona mbele. Soma kile kitabu cha Kutoka 33:20, tunaona future ya Moses ikifungwa asimuone Mungu kwa wakati huo. Lakini pia tunataka tuone dragon huyo huyo anazuia. Tunaona kwenye kitabu cha Nahumu 2:1, tunaona huyo huyo anapambana ili azuie. Sasa tufanyeje ili tuweze kumharibu au kuharibu hao majoka watatu? Cha kwanza tunachotakiwa kufanya ni kuvunja meno ya Leviathan. Hilo ni joka la kwenye bahari, lazima tuliponde meno, tulivunje meno, kwa sababu lenyewe linashika na meno ili likuzuie, likushike miguu, lishike hatua zako. Kwa hiyo ni lazima uliponde meno, ulivunje mvunje. Maroho ya giza, maroho ya majini mahaba, maroho ya kutongoza tongoza, maroho yanayovunja na kuharibu familia na kuharibu maisha yako, lazima uyavunje vunje kwa jina la Yesu. Soma kile kitabu cha Zaburi 74:14, soma Isaya 27:1, Zaburi 18:40, Ayubu 41:24 na Ayubu 41:12 mpaka 19 na Zaburi 18:40. Kwa hiyo marine, roho za majini, kumbuka hazina nguvu. Natamka kwa jina la Yesu kwenye huduma yako, Kwenye timu yako ya maombi, kwenye familia yako na kwenye maono yako. Dakika hii huyo Leviathan, nyoka mwepesi mwenye kuzongazonga aliye baharini, ameshaanguka. Mvunje meno kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya, anza kujenga hekima kama ya nyoka. Tafuta kuwa na hekima kama ya nyoka. Yesu anasema kwamba lazima tuwe na hekima kama ya nyoka. Sasa ili uwe kama hekima kama ya nyoka na uweze kumharibu nyoka, ina maana lazima uingie na ujifananie kama nyoka. Tunaona kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 8, tunaona wale walipoumwa na nyoka, tunaona Mungu anamwambia tengeneza nyoka wa shaba na kila atakayemwangalia ina maana atapona. Tunamwona nyoka wa shaba, nyoka wa fimbo ya Musa anawameza nyoka wa Farao. Kwa hiyo unaweza uingie ubebe ufanano wa nyoka au utafute kitu kiwe kama nyoka wa shaba atakayemeza wale nyoka wa shetani, nyoka wa Farao, nyoka wa mashetani anayelenga kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo usikubali kuumia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 10:16 anakuambia tuwe na hekima kama za nyoka. Sasa lazima ukubali kusimama, usiruhusu adui akumalize. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya, lazima usimame kinyume na huyo roho wa giza au prince of the air, au tunamuita ni dragon, joka la angani, ufalme wa anga. Yule joka wa anga, kumbuka yeye ni kutaka kuua maono yanayotoka juu, mafunuo yanayotoka juu, yanayotoka mbinguni. Ina maana anatanda kama ukuta akirusha moto wa kishetani wa kuzuia maono, ya kuzuia usione, ya kuzuia usipenye. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kujua huyo roho wa angani anayetaka kuzuia maono yako yasifike mbali, anayetaka kuzuia nguvu ya Mungu ya kupenya isitokee, anayetaka kuzuia nguvu ya Mungu ya uweza wa kimungu, wito wa kimungu usipenye, lazima awe tayari kupigwa na kuharibiwa. Tunamwona huyo joka kwenye Ufunuo 12:4, tunaona anasimama dhidi ya uzazi wa Bikira Maria alipokuwa akimzaa Yesu. Tunaona joka linapambana ili limmeze Yesu Kristo, lakini ardhi inamsaidia. Hilo joka pia linapambana, linatoa maji kama mto, lakini bado ardhi inamsaidia na mtoto ananyakuliwa, anapelekwa mbinguni. Lakini pia lazima tujue maono ya huduma yako kila wakati yatakuwa yanashambuliwa na hilo joka la angani. Na ukiona huduma yako inaanza kufifia, jua kuna joka la angani linalokuwa linakuja kufifisha huduma na kuweka utando kwenye maombi yako, kuweka utando kwenye maono yako, kuweka utando kwenye hatima yako, kuweka utando ili usivuke, usitimize maono ya Mungu, usitimize mapenzi ya Mungu, wala usilete ufalme wa Mungu hapa duniani. Soma kitabu cha Mwanzo 1:21, soma kitabu cha Mwanzo 3:1 mpaka 19, soma kitabu cha Ezekiel 29:3, soma Zaburi 74:13, soma Isaya 34:13, soma Ufunuo 12:3 mpaka 4. Dragon, hilo lijoka huwa lina vichwa 7, lina pembe 10. Pembe 10 ni falme 10, lakini lina mataji 7. Soma kwenye kitabu cha Ufunuo 12:3 mpaka 14. Sasa hilo lijoka ina maana linakokota theluthi ya nyota, yani malaika na watumishi, theluthi tatu zote, lina maana linajimilikisha. Ndio maana mtumishi unaweza ushangae ameanza vizuri, lakini baadaye tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima vinamtawala, baadaye anaanza kumtumikia shetani. Wengine watumishi wanapigwa umaskini, wanashindwa kazi. Wengine wanaingia kwenye uovu, wanaanza kuzini. Wengine unashangaa wanakata tamaa kabisa, wanashindwa kusonga mbele na huduma zinakufa. Kwa hiyo hayo ni majoka. Wengine wanabadilishwa nia, baada ya kuanza kumtumikia Mungu wanaanza kutumikia hilo lijoka la shetani. Kwa hiyo lazima tukubali kusimama ili tupinge hila zote za shetani. Kwa lazima ufalme wa shetani uharibiwe, kwa sababu ufalme wa shetani unakuwa umekuja hapa duniani kuhakikisha ufalme wa Mungu usisonge. Sasa mwisho kabisa, lazima tujue, tuchannel au tuhusianishe au tuelekeze huduma zetu kwenye moto wa Roho Mtakatifu, kwenye moto wa Mungu. Ukiwa unakaa kwenye moto, ukifanya vitu vinavyomtukuza Mungu, ukifanya vitu vinavyompendeza Mungu, ukifanya vitu vinavyopinga kila hila za shetani, ukipinga kila giza linalotaka kuangusha kazi ya Mungu, ukakaa katika hali ya utakatifu, ukikaa katika hali ya kusoma neno, ukikaa katika hali ya maombi ya moto, ukikaa katika hali ya kutembea katika maombi ya kunena kwa lugha na kupambana na kumtafuta Mungu, ina maana utakaa katika moto. Na maono yakiwa kwenye moto, na maono yale yale yakawa na nguvu katika moto, na wito wako ukarindwa na moto, ina maana ule moto utazuia kwanza kukata tamaa, utazuia kwanza kukosa hamasa, utazuia kila mashambulizi, utazuia kila udhaifu wote unaotengeneza kwenye mawazo yako au udhaifu wowote wa mwili wako. Kama Yeremia 20:9, tunaona Yeremia kuna kipindi alikata tamaa, lakini moto aliyokuwa nao uliweza kumsaidia azidi kusimama na kusonga mbele. Lakini tunaona kuna watu wengi, hata kama una nguvu vipi, kuna wakati utafika utakata tamaa. Tunamwona Elia anakata tamaa. Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:3-4. Tunaona Elisha anaugua kwenye ugonjwa wake, anakata tamaa. Wafalme wa Pili 13:14. Kwa wewe kuna kipindi utakata tamaa, lakini ukiwa unakaa kwenye moto wa Roho Mtakatifu, ukavunja meno ya Leviathan, ukatafuta kuwa na hekima na akili na busara kama za nyoka, lakini ukawa tayari kuhakikisha kitu cha tatu, unasimama kinyume na falme wa shetani wa anga. Ndugu, utashinda, utafanikiwa, hautokata tamaa, huduma yako itafanikiwa, wito wako utafanikiwa, maisha yako ya kumtafuta Mungu yatafanikiwa, na nguvu ya Mungu itazidi kutembea na wewe, na hautoshindwa na jambo lolote. Na kuombea kwa jina la Yesu, meno ya yule joka ya Leviathan yameshang'olewa kwa jina la Yesu. Roho za joka zimeshaanguka. Roho za dragon, ufalme wa anga wa shetani umeshaanguka. Mamlaka zote za giza hazitokuzuia kamwe, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.